Hata salamu, ni aje? Jisikii kuongea?
Umetoka wapi?
Nafaa kujibia swali?
Unafaa unyamaze.
Oh, pole. Si nimetoka kazi, sasa unaniuliza maswali zinakaaje shwali?
Saizi ni saa ngapi?
Mimi sijui, si ni masaa tu poa ya mwanaume kuingia kwa nyumba.
So nowadays, uende ulewe, urudi huku late. Mimi ni kungoje.
Nani mlevi?
Umenileta huku nikae huku peke yangu, wewe uende ukae huko nje, si ndio?
Sasa mnataka kukaa na nani? Sasa unataka tushindange hapa?
Sitoke kazi ukuje huku. Ukitoka kazi come home.
Si nimetoka kazi nikakuja home. Kwani wapi nimepitia?
Saa hizi.
Na si ndio? Huo ni venye nimebeat. Sasa badala ya kwanza unikaribishe, unipee maji warm, nikunywe kwanza ni relax, tena uniserve supper, unaniserve tu kelele.
Uende uspend time yako huko, mimi nikae hapa hivi nimeboeka, nikipika chakula inakuwa baridi, ukikuja mimi naanza kuwarm. Eh?
Si wache kupikana mapema, si nimeishi kukuambia hivyo.
Oh, thank you. Nikikuwa njaa, tulia. Suzy, tulia, ngoja bwana afike, upike, ukule.
Na si ndio, kwani kuna mtoto unapikia?
Don't even start talking about children hapa.
Si tuko watu wawili wazima. Umepika nini by the way? Ubao.
Sijui, ingia kitchen ukaangalie.
Ebu please me. Nimechoka. Uingie kitchen, uniwekee food nikule na uache maswali mingi ya ujinga. Sawa?
Hata wewe na hiyo miguu yako unaweza simama, uingie hiyo kitchen, uweke chakula, ukuje uketi na ukule.
Kwa nyumba yangu, chakula yenye nimenunua, kwa nyumba yenye nimejenga, eh? Mimi nikakutoa huko kwenu, huko kwa majani huko, nikakuleta hapo ukuje niongeleshe hivyo, si ndio? Si ndio?
Mbona una behave hivi siku hizi?
Eh?
Mbona una behave hivi siku hizi?
Nakwambia hizo pembe umemea nitazikata.
Kata.
Nitazikata.
Kata.
Hebu simama ndo kaeke food. Nonsense. Unajibizana nani hapa?
Mr. Kwa nakusahau. Unaenda unachelewa unakuja ukule tena unaniambia hapa hivi nikuserve chakula baadaye.
Ah, enda. Na ukule unone. Angalia.
Unaweza chukua chakula ukule.
So umesikia Bwana Sam?
Yes.
So the reason as to why hata bado sijaifence ama kuidevelop in any way, ni juu my intention all along imekuwa ni kuiuza.
Aha. Ah, okay.
Yes.
Ah, oh, sasa hii shamba yako ni mzuri, ni mzuri.
Unaona? Na unaona inakata cross hadi pale inashika ile barabara pale. Pale ka fence kameishia.
Eh, naona naona. Okay.
Huko kwangu, huko kote ni kwangu.
Eh.
So hapa hadi ile hata survey imefanywa, hata beacon ziko by the way.
Aha. Aya.
Hata beacon ziko.
Kwa hivyo hii ni title na uko nayo na iko kwa jina lako.
So title.
Eh. Oh, ndio hii.
Mimi najua nimekuja nikiwa ready.
Eh.
Just in case hata uko na baya hapa. Anachukua shamba, ni karibu niseme ende nayo, anabaki nayo.
Eh, naona naona naona. Sasa
Hii ziko legit documents.
unajua naweza taka kopia hiyo. Eh, juu buyer wangu lazima ajue this is a clean land. Unaona?
Si angekuja kwanza site visitation.
Juu hatufanyangi kazi.
Najua siwezi mtolea document kama hajaona land.
Unajua sasa, unajua yenyewe sasa, lakini unaongea na mimi saa hii. Unajua lazima nimuonyeshe at least the land that naongea juu yake mwenyewe yuko na jina lake ndio hili.
Si umeleta tu to meet, to negotiate bei.
Sasa tuendelee kutoka hapo. Okay.
Tujue venye. Si unajua price yangu.
Eh?
Nisha kuelezea price yangu.
Na sasa hii price yako bwana, iko juu sana.
Hai hapa.
Hii
Unaona juu hapa ni mahali prime.
unajua kusema prime Lakini si commercial plot. Hiyo ndio difference.
Kwani hujaona mbele? Anaweza commercialize hii plot. Haujaona hapa mbele venye mashop zime extend out all the way.
Sasa una mzee.
Eh?
Una hapa. Ukiniambia nianze kucommercialize, hii ni pesa juu. Na ndio maana nakuambia 7 imetosha.
Okay, tufanye aje? Unaona hiyo, unaona 9M. 9M hapa kwa hii. 9M by the hata nikaa kumpatia hii shamba.
Ai.
Hii plot ni prime. 9M ni pesa poa bana.
Babe, si akupatie 8 tumalize hii maneno. Yaani tunaweza funga hii biashara leo.
Manita babe.
Maina. Unaona hadi bibi yako anaelewa hii maneno bwana, eh? Unajua anaelewa hii maneno, eh?
Unajua unajua sasa tufanye aje? 8.5. 8.5.
Maina, Maina.
8.5.
Angalia. Mimi sitakurukilia sana. Eh? My final offer. Final offer. 7.5.
Atwende na mrembo basi.
Eh?
Tufanye hivi,
7.5 tu tuseme.
8 basi.
tulikuwa tunavutania 9 na 7, 8.5, 7.5, 8. 8 nimekubali. 8 nimekubali.
Sawa watu wangu.
8 nimekubali.
Sawa, wacha tutafanya na 8, lakini utanirushia kitu bwana. Unaelewa hii maneno, eh? Si ati ni nini ama nini, eh?
Of course, unajua kitu ikienda, mali ikiingia kwa account.
Si unaona eh? Okay.
Sai.
Hapo nakuelewa najua.
Tena tukidraft agreements unajua lazima pale tunadunga kitu yako.
Bwana. Hiyo ni ukweli.
Si ndio? Na ndio maana nakwambia tuipatie na 8 ndio pia kitu yako ipatika.
Patikane.
Si hiyo deal tumeshafunga sasa.
Si ndio hiyo? I think iko poa. Na si twende tu celebrate.
Wacha tuseme.
I think siwezi shindwa kununua kanyama bwana.
Handshake muhimu. Handshake muhimu.
Unajua unaelewa hii maneno. Hii shamba by the way, watu wanazitaka. By the way hapa ni pahali pazuri sana.
Watu wanatafuta mashamba sana. Wanatafuta mashamba sana.
Kwa amesema.
So hiyo itakuwa done deal. Then unajua kidogo tu.
Hiyo, aha. Kwani unanyongwa?
Unajua too much beauty around me. Venye inafanya hadi nisikie mimi najui maneno zinaenda wapi.
Thank you. Zitafute. Zitafute.
Kuna kitu nimekuwa nikitaka kukuambia.
Kitu gani hiyo? Unataka kusip tena? Kwani unanyongwa?
Unajua
Nikusaidie? Nikusaidie tena? Nikusaidie tena? Usinyongwe, siwezi taka unyongwe.
Haitoki. Uko sawa ama tuongeze drink?
Kulete hapana, niko sawa.
Tuongeze tumaji.
Niko sawa, niko sawa. Cheers to that.
Cheers. Tuna cheers tu.
Tu, mimi na wewe kwa hapa sasa na kitu yenye nataka kusema.
Hadi nachanganyikiwa. Anyway, mwanaume ni mwanaume. I like you.
Oh.
Imetoka.
Ni hiyo tu. Ni hiyo tu.
Okay, I think I'm more than like you.
You more than like me.
You know, it's been like 2 to 3 weeks now. But honestly, for those 3 weeks, venye nimekuwa nikifeel, yani the phone calls, the late night texts, unajua hizo mara kadhaa tumemeet, yani for like that short period, ile kitu nimefeel kwa roho yangu mi kutoka nizaliwe, honestly sijai feel kitu kama hiyo. Yani na feel tu tukuwa na wewe, na feel tu kukaa na wewe, nishinde na wewe hadi time ya kwenda home nasikia tu tuende pamoja.
Unajua, pia mi na feel to the same.
Really?
Hata niko happy umesema the same. Umesema unani like cause pia mi na feel the same way. Same conversations yani.
You're not serious.
I am very serious.
Ah, you get out of here.
I am very serious.
Wewe unanichezea.
Kucheze, imagine. Feeling is mutual.
Yani you mean
Yes.
na hii kipara yangu.
Hivyo tu vile tu. Yani I just like you the way you are.
Unajua siku hizi nasikianga mkisema mnataka tall, dark, Handsome. Mimi nikiangalia description, si tallness, si darkness.
Umesemaje? Umesikianga wakisema wanataka. Si mimi. Mi nilisema hivyo. Mi si part wa kusema ninataka. Mi nataka Maina. Vile tu wako.
Mbona sikuamini?
Sasa unataka nifanye nini ndio ujue nasema ukweli?
Ndio nikuamini. Are you sure utafanya chenye nitakuuliza?
I'll try.
Ah, umeniambia nikwambie chenye unataka nifanye.
Niambie kwanza tuone ni nini.
Au chenye nataka ufanye.
Unataka nifanye nini?
Marry me.
Maina, it's been 3 weeks. Hatuwezi sema marry me that soon. Pole pole. Vitu zitajipeleka hapo tu pole pole. Yaani usikimbize vitu, sawa? Usikimbize vitu pole pole.
Si umesema you ready?
Ni sawa lakini si point ya marry me. Pole pole. Hizi vitu hazitakangi kukimbizwa.
But umesema unaweza fanya anything.
Tumesema aje? Pole pole tu.
Si tuone alafu tujuane.
Usirush vitu.
Si lazima tujuane ndio tuone.
Lazima tujuane kwanza.
Ya 3 weeks ni enough.
So, 3 weeks enough. Fanya aje? Pole pole. Tukifika hapo, sitakataa. Hi girl.
Hi baby girl, how are you?
I'm good. Leo umeshikwa na roho gani unakunja nguo?
I'm telling you, yani nimeamua tu hizi nguo zisishinde tu hapo.
Nani amekutumia pesa?
Kwani lazima nikuwe nimetumiwa pesa?
They made you happy. Lazima aya. Ni mara ngapi?
Speaking of happiness, why do you look like you are so elated?
Ni mara ngapi?
What is happening? Where are you from kwanza?
I was just out and about. And see, hustling, hustling.
Doing what? Kwanza vile aki ulikuwa umejipamba hivi, kwani what's up?
Si unajua mtu akienda kuona mtu lazima akae vizuri. Sasa unataka kwenda kutafuta pesa ukikaa vibaya.
Okay, tell me about it.
So, there's this guy. Kijamaa tu kiko tu, lakini ako na pesa.
Okay.
Yes. So, he was making a deal ya kuuza land. 8 million.
8 million Kenyan shillings.
Yes.
And he already has a buyer. So this is money that you know he's going to have.
That is yes. See, we tulikuwa na broker leo, he already, like, there's a customer ready.
Wow. Wait a minute. I've not known about this person this whole time. Kwani umemjua for how long? Hii yenye, as in you know all this information. How long have you known this guy?
Just 3 weeks.
3 weeks. Na amesha kuambia hiyo info yote mpaka mkaenda.
See,
Is he foolish or you're the one with the charm?
he is foolish, but I am also a very charming person. So, as usual.
As usual. So I'm sure by now you already know venye utaipata. Do you have any, have you sought some ways of how you're going to get this money?
I honestly don't have any idea.
How?
Nilikuwa tu nataka nijue kuna buyer na nijue pesa iko.
Okay.
Sijajua vile nitamtoa hiyo pesa because it's a lot of money and I need a very very seamless plan ya kupata hiyo pesa.
Yeah.
I haven't thought of anything now.
Okay.
I'm just trying to woo him, ku make sure na marinate tu.
How about you? Yeah. Yeah. Okay. Marinate, marinate.
I know.
Okay, so how about we just rob him?
Hey, that is too complicated.
That's risky.
And it's risky. Hebu imagine wanaenda kumrob and then something happens and then plan ina backfire. Do you know there are so many, I think there are so many ways yani tunaweza mtolea pesa bila ku involve tena watu wengine.
Like which other one?
Si maybe hata naweza mwambia nibuy nyumba in my name.
Let's get the money, not at sijui nyumba.
And then we sell that house.
Who told you we are assured of getting a buyer?
Ama gari.
Waku? What if, oh, I think I've got a good one.
Mi sitaki kitu long term.
Okay, I think I've got a good one. How about you ask him to take a personal insurance? You know, like a life insurance or something. Yenye ni personal. Alafu sasa wewe ndo akuandike kama beneficiary.
Lakini mbona niandike? Si akona wife, akona mamake. Why? Tuna justify aje ni mimi ndo na itaandikwa kwa nini kama next of kin?
Okay, makes sense. Okay, that makes sense. Get pregnant.
Yes.
How about you get pregnant for this guy?
Get pregnant.
Okay, maybe not get pregnant, pregnant, but just fake a pregnancy. Atajua aje. You just tell him you're pregnant and kama atakwambia you go test, you just choose a hosi yenye utaenda and whatever, or just you can't miss kupata kitu yenye inaonyesha you're pregnant even if you're not.
Najua yenye najua.
Hata salamu, ni aje? Jisikii kuongea?
Umetoka wapi?
Nafaa kujibia swali?
Unafaa unyamaze.
Oh, pole. Si nimetoka kazi, sasa unaniuliza maswali zinakaa aje shwali?
Saizi ni saa ngapi?
Mimi sijui, si ni masaa tu poa ya mwanaume kuingia kwa nyumba.
So nowadays, uende ulewe, urudi huku late. Mimi ni kungoje.
Nani mlevi?
Umenileta huku nikae huku peke yangu, wewe uende ukae huko nje, si ndio?
Sasa mnataka kukaa na nani? Sasa unataka tushindange hapa?
Sitoke kazi ukuje huku. Ukitoka kazi come home.
Si nimetoka kazi nikakuja home. Kwani wapi nimepitia?
Saa hizi.
Na si ndio? Huo ni venye nimebeat. Sasa badala ya kwanza unikaribishe, unipee maji warm, nikunywe kwanza ni relax, tena uniserve supper, unaniserve tu kelele.
Uende uspend time yako huko, mimi nikae hapa hivi nimeboeka, nikipika chakula inakuwa baridi, ukikuja mimi naanza kuwarm. Eh?
Si wacha kupikanga mapema, si nimeishi kukuambia hivyo.
Oh, thank you. Nikikuwa njaa, tulia. Suzi, tulia, ngoja bwana afike, upike, ukule.
Na si ndio, kwani kuna mtoto unapikia?
Don't even start talking about children hapa.
Si tuko watu wawili wazima. Umepika nini by the way? Ubao.
Sijui, ingia kitchen ukaangalie.
Ebu please me. Nimechoka. Uingie kitchen, uniwekee food nikule na uache maswali mingi ya ujinga. Sawa?
Hata wewe na hiyo miguu yako unaweza simama, uingie hiyo kitchen, uweke chakula, ukuje uketi na ukule.
Kwa nyumba yangu, chakula yenye nimenunua, kwa nyumba yenye nimejenga, eh? Mimi nikakutoa huko kwenu, huko kwa majani huko, nikakuleta hapo ukuje niongeleshe hivyo, si ndio? Si ndio?
Mbona una behave hivi siku hizi?
Eh?
Mbona una behave hivi siku hizi?
Nakwambia hizo pembe umemea nitazikata.
Kata.
Nitazikata.
Kata.
Hebu simama ndo kaeke food. Nonsense. Unajibizana nani hapa?
Mr. Kwa nakusahau. Unaenda unatolewa unakuja ukule tena.
Ah, enda.
Unaniambia hapa hivi nikuserve chakula hata.
Na ukule unone. Angalia.
Unaweza chukua chakula ukule.
Si tuliongea tu hivyo. Leo hii. Ala. Kidogo tu, hata niko kwa hao nimalizane na wife. Alafu nitoke. Ah, we na we, kuna nataka tu nichomoke hivi kama mtu ananga kwake. Lazima kwanza nikunywe hata kama ni kachai bwana. Si ndio hiyo? But nayo pia umake sure kila kitu iko ready, eh? Si kukuja hapa kwanza tena kudilidali hapo.
Karibu.
Sawa, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Umetulia sasa. Sasa fujo ilikuwa ya nini?
Hebu nikuulize and be honest. Sawa?
It's okay.
Ni ukweli uliuza ile shamba yenye uliinherit kutoka kwa babako?
Mimi hakuna shamba nimeuza.
Niliambiwa ulionekana kwa shamba na mlikuwa na broker na dem fulani hapo hivyo.
Nani?
Wewe.
Mimi. Oh, ah. Babe, nimeishi kukuambia. Stori za watu. Achana? Achana nazo. Whatever you saying ni ukweli.
Mbona hungeniambia morning ukitoka?
Jana asubuhi.
If it's true, mbona ukitoka hapo ungeniambia naenda nikauze shamba, you know?
But sijauza shamba. Plus anyway, whatever happened yesterday, si kitu nilikuwa nimeplan happen. Ilikuwa tu like abrupt. So ile kitu iko, as I was saying, achana story za watu. Watu watakupotosha. So alikupea story gani? Nilionekana kwa shamba, si ndio? Tulikuwa na broker. Broker anajulikana na msichana. Alikuwa mimi ni mrembo.
Sasa hivyo ndo unataka sana nijue alikuwa mrembo?
Sasa unajua najaribu tu kurecreate hiyo scenario mkipigia hizo story na wamama wenzako.
Oh. Hii asubuhi unataka tuanze kuongea kuhusu warembo?
Ni sawa pia kama umeambiwa pia hizo. Anyway, my point is, chenye watu wanakuambia chunguza kwanza. Jua kama ni ukweli ama ni uongo. Anyway, let me make it easier for you. Tulikuwa kwa shamba. Tulikuwa na broker na unamjua, na tu mjamaa anaitwa Sami. Tulikuwa na yeye na tulikuwa na msichana. Na ile purpose ilifanya tukue hapo, tulikuwa tunafanya valuation. Juu nilikuwa nataka kujua estimate ya hiyo land inaweza kuwa kama how much.
Ungefika jioni ungeniambia.
Sasa nikikuta umefura hapa kama mandazi, Nitakwambia nini?
Si ni wewe ulikuwa umefanya nikasirike?
Sasa ulikuwa umekasirika juu ya? Juu ulipewa story. Sasa ndio maana ni sawa venye uliniserve hapa.
Hata ungekuwa mimi ungefanya nini? Upatikane huko, then ufike huku late.
Mimi singe react venye uli react. Mimi kwanza ningekuuliza if at all nasikia siwezi chunguza ama sina hiyo patience, ningekuuliza tu direct. Bila kushinda nimetumia mashortcut mingi na kujamu.
Si ungeni cool down basi.
Sasa wewe unaweza kulika. Sa, utaacha niongee ama wewe ndio unajua? Wewe ndio unajua nini ile happen? Si ndio? Eh? Surely. Sasa unanisumbua. Eh? Nitakupigia.
Eh? What's up? Ni nini, nani unapigana na ni nini kelele?
Imagine mtu hata asikizi. Eh? Si asikize tu. Sasa shida yake ni nini surely sincerely?
Nani? Nani tunaongelea nani?
Si ni yako ka wife kangu.
Amekasirisha. Kuja.
Unaona aje?
Pole. I'm here. Sasa mbona unakaa na mtu mwenye anakusumbua?
Saa zingine hata mimi huwonder by the way.
Na mimi niko
Kazi nakuwa na ujinga.
sana. Anyway, ukaje?
I'm better now.
You're better now.
Hey. Si nimefurahi kukuona.
Pia mimi.
Wewe ni life saver.
Kabisa. I know.
Hebu ni hug tena. Si.
Before tuende, there's something nataka tuongelee.
It's okay, unaweza niambia, feel free.
Ah, si hapa. Tunaweza ingia kwa gari tuongelee kwa gari. Please.
Anyway, I guess utajua ni kali sana so no problem.
Yeah.
Ah. Sawa. So what's up? Nini yenye iko so pressing hivyo yenye na by the way unakaa poa leo?
Well, asante.
As usual.
So,
Ah, you did your nails. Ah. Looks nice.
si lazima nikae vizuri.
Ah, perfect.
We are not growing old.
Hizi nakaa poa kuliko za last time.
Eh, ndarudia hapo pia next time basi.
Zilikuwa.
So, vile nimekwambia, I have something I need to tell you.
Well, see, telling, more of showing.
Ai, ni venye unajua ni venye unaiweka inakaa ni kani kitu serious.
Kitu serious. Sijui vile utaitake because
Ai, kwa nini? Oh, kuna surprise. Oh, nifunge. Bali nakaa pia umefurahi so.
siko sure vile utareact, so just take a look, wejione mwenyewe.
What's this? What's the meaning of this? Ni chenye nafikiria?
Yeah.
You.
Yes, who else? Naweza kuletea pregnancy test ya mtu mwingine?
Okay. Why would you get pregnant in the first place?
What do you mean? Why would I get pregnant?
Yeah, since nakumbuka ukiniambia.
Actions have consequences.
But uliniambia uko safe, like your contraceptives and all that. I mean,
Ujaisikia hizi vitu zi backfire? Ujaisikia?
uliniambia uko guaranteed, like
No, hizi vitu zi backfire, imagine.
hebu cheki okay, kama ni prank. Funny.
Sasa hii ni kitu naweza kuprank nayo? Is this something to prank you? Hii ni kitu yani unaona nitakuja tu nijitoe penye niko nikuje nikuprank that I am pregnant.
Yani wewe na hii ujanja yako yote ulienda ukashika ball.
Una expect nini? Si nimekwambia hizi vitu zi fail, zi backfire.
Tuko 21st century na backfire aje surely?
Ulisikia wapi ziko 99%? Yeah, 100% proven that it will work. These things zinakuanga 99%.
Si utumie na si ungetumia tu akili kidogo tu juu inge backfire ufanye kitu yako.
I thought you'd be happy.
Juu ya
Uko na mtoto? Si umeishi ukiniambia unataka mtoto, bibi yako akupatie mtoto?
mimi nataka mtoto na bibi yangu, sina wewe.
Wow. Are you kidding?
Na mimi nataka mtoto.
So kama uko unataka mtoto unakuja kufanya nini kwangu?
Hatukuwa tu
Unaniita tufanye nini?
we have fun.
So mi umeniangalia unaona tu nataka ku have fun.
Sasa kila time
Ukumbuke nikikwambia the first time, yani ile after tulitoka kuona shamba, I told you watu wenye nimepatana nao ni watu wanataka kunichezea games na watu kama wewe ndio nilikuwa nina avoid. Ona sasa, cycle is repeating itself. Nimepata mtu mwenye ananichezea ati unataka fun.
but labda pia una attract watu wenye wanakuchezea pia.
Mimi siko hapa for fun.
Si ndio?
Hivyo ndo utaniambia? Maina, uko serious ukiniambia mimi nina attract watu wananichezea?
Yes, hata nasikianga watu warembo sana, sijui mi
Oh, so kukuwa mrembo sasa ni shida.
sitasema hivyo but Cate surely.
Saa hii nakuletea shida.
Okay, sawa cheki. Hakuna haja tukosane.
You are unbelievable. You are unbelievable.
Hakuna haja tukosane. I think I have a solution.
What is the solution?
Very easy. Iko like, see, it's like still fresh.
What are you saying?
Get rid of it.
What?
Problem solved.
Are you for real? Unaniambia nitoe mtoto?
Si mtoto, si sasa bado hajakuwa mtoto.
Ehe, si mtoto. Uko serious yani unaniambia nitoe mtoto? Maina, uko serious?
Sasa ni
Na wewe ndio umekuwa ukicomplain unasema unataka mtoto. Saa hii yenye umepata opportunity unasema nitoe mtoto. Are you serious? Hata unajisikiza ukiongea?
but these are not the right conditions.
Are you listening to yourself?
Si ndio? Cheki, niko serious. It's either utoe mtoto ama ujipange.
Ama nini?
Si utoe mtoto ama ujipange.
Unaniambia nitoe mtoto na unaniambia nijipange.
Si ndio? Si ndio mujipange na yeye.
Maina, watch me.
Na uconfirm.
Usinitafute, usinipigie simu, usini message. I am done with you.
Karibu.
Ni nini?
Niko na bad news.
Bad news. Kuna kitu imehappen kwenu? Nani mgonjwa?
Hakuna.
Home kila kitu iko sawa?
Yeah, kila kitu iko sawa.
Sasa bad news ni za nini tena?
Nimetoka hosi.
Kwani uko msick?
Nilikuwa nimeenda juu ya ile condition yangu. And due to the condition ya ovaries zangu saizi, I need medication at least for 6 to even 1 year, 6 months to 1 year. So siwezi conceive. And I know how badly you want kids. I'm so sorry.
It's okay. Tutangoja tu. Hey, come on. Usianze kulia tena. Huh? Tulisema itakuwa sawa. We just wait, sawa?
I wanted to give you kids.
Ah, it's okay, it's okay. Watoto wanaweza ngoja. Mfano ile kitu utafanya, undergo treatment yote. When you're fine and ready, we'll have the children. You are still young. Sawa? Acha kulia, acha kulia.
I'm so sorry.
Ah, it's okay. Just acha kulia, acha kulia, acha kulia. It's okay.
Mi nimeenda.
Where you going to? Unakafiri?
Asante, nimeenda kuhustle.
Unaenda kuhustle kwa nani tena? Si tuko na hustle already ya 8 million.
Inaweza kosa kujipa by the way, so we need other streams of money.
Okay. Okay, if you say so, mi acha nikule.
Ine. Hii chakula inakaa tamu, si nionje kidogo kabla niende.
It's so yummy by the way. Si mkule kabla uende, unaenda na njaa ama utaenda kwa hustle na njaa?
I know.
Hebu kula.
Tasha, gas imeisha.
How soon?
I know.
Just the other day, hiyo gas hata haijakaa.
I think tumepika sana this month. We've been good girls.
No, I feel like gas pale tuliwekewa the last time haikuwa imejaa vizuri cause inawezaje kuwa imeisha with this economy sasa nani ananunua? Ni wewe?
Hapana, ni wewe. It's your turn. Ni mimi ndo nilibuy last time.
What do you mean? Hapana. If I remember right,
Imagine ni mimi nilibuy last time. It's me. It's me. It's your turn now.
you're the one who bought it. But I don't have money, sa do.
Yes. Pia mimi sina pesa. Si nimekwambia naenda kuhustle.
Hauna hata do hata kidogo. Me imagine I don't have for real.
Imagine by the way sina.
Like sina pesa. Sina do. Unajua mi hata
Sasa tufanye aje? Pia mimi sina pesa. Ningekuwa nayo ningebuy. Lakini siwezi buy twice consecutively.
hapana, wewe una stick to the fact that ati ulibuy last time. Kwani huwezi tu buy tena?
But si mimi nilibuy. See, you know the rules of the house. Nikifanya leo unafanya kesho.
Kwani si rules are made to be broken sometimes?
Ah! Not today. Ebu tafuta pesa.
Okay, let me make a call here. Let me just make a call. Relax then.
What was the name of this guy? How did I even save him, surely?
You have so many, yani, mpaka ukumbuki majina.
I don't remember how I saved this one. Oh, yeah, I do. Najua aki nimemsave Sumbua. Anywho. Hi, baby, how are you? How you doing? It's been a minute. Why are you so silent? Kwani nilikukosea? Ai, umeninyamazia sana. It's not even right. We've been busy. Okay. So I've really missed you. A lot. I've like really, really missed you. Yeah. What do I miss? See, you know what I miss? I miss them touches. I miss your kisses. I miss so much, yeah. So I was thinking, how about I come see you? Because I feel like I really need to see you. It's not out of nowhere, it's just that I've missed you. Nimekumisa aki for real sana. And as I come. All I need to do is just hop in the shower, prepare for like, let's say 1 hour and a half, or roughly at most 2 hours, and I'll be there. Yeah. Sawa. Si please basi unitumie pesa ya cab. 3,000 will get me there. Not 3 will be okay, it's fine. Yeah. Thanks, baby. See you in a moment. Bye. I love you. Okay.
Na si wewe ni smooth. Just like that.
Let me tell you something. Have you met me today? Like, do you know me? Have you met me?
Wow. Na si wewe ni smooth, yani, just like that.
Do you know me? Like, have you met me?
Sorry, I am sorry.
It's my game. I got this.
Now we are sorted.
Relax.
Tuko na gas.
We are sorted. Do mse atatuma do, by the way. Yani, asi nimekwambia hata sijui niliongea na yeye lini mwisho. Nilikuwa tu nampelekanga hivi, but
These people are so stupid.
I know, like, kwani
Juu umeambiwa tu kisses hizo sijui.
I'm just like, how easy a guy is. Na wanasemanga ati women, we are the ones who are gullible or whatever.
Sisi ndo we are gullible. Lies.
All it needs is just a snap of a finger, just like this.
I know, nimeingia box.
Na anafanya vile tunataka. Usijali, utakula tu saizi. Ama utaonja hii yangu.
Acha ningoje pesa ingie tutumane gas.
Actually, there's a message.
Are you for real?
Confirmed. 5,000 Kenyan shillings. I asked for 3,000. Yeah! Now these are the guys we want in life.
Tumebaki hadi na spare. I know.
Imebaki mpaka na change.
Imagine.
Mtu ataningojea mpaka itane.
Najitoa.
So by the way, speaking of sijui kungojea na nini na nini, wewe ulikuwa unaenda. First of all, how are things with Maina?
Imagine hatujaongea for almost a week. We had a... See, I faked the pregnancy.
Wait, how do you mean? What do you mean? Like, hata sina words. Hujaongea na yeye in a whole week. This is someone who has 8 million Kenyan shillings.
No, but see, I had to sell it.
Baby girl, mubembeleze.
Nitamwongelesha. You know what happened is, see, I faked the pregnancy.
Yeah.
And he asked me to terminate the pregnancy. Sasa nita act too poor.
Okay. Oh, no.
No, so lazima yeye ajilete.
You need to act like you're so annoyed.
And I have a feeling he will. If he doesn't, I will find him.
No, don't wait too long. A week is enough.
No, No.
We anza kujirudisha.
Si nitakuwa na simp sana.
Do you want the money or not?
Okay, I want the money.
Simping is for us who need money. So just simp if that is what it will take for us to get this money. Huyu mtu akichange mind.
Okay.
Hello. Hi, sasa Cate. How have you been? Mbona unalenga simu zangu?
Sijalenga, sikuwa nimeona.
Ah, come on. Na vile nimekupigia mara mingi.
Sikuwa karibu na simu.
Unataka kuniambia kutoka jana hujaona missed call zangu?
Hapana.
Anyway, I know, I know, I know, I know, and that is why I'm calling you.
Ndio tuongee.
Tuongee about nini? Nilishasema hutaki mtoto sasa.
Cate. Nicheki nimefikiria na I think I'm ready. I'm ready. We can have the child. But nataka tuongee in person.
Okay, so Cate, are we getting the same Uber ama tunaendaje?
Kwani unaenda pande gani?
Okay, kila mtu anaenda kivyake. Me, I'm going to meet someone. We're supposed to meet up. Anaishi Karen, by the way. So I'm going to his place.
Be careful.
I'll be careful. You know, I'm used to this game, so niko tu sawa.
Weka simu yako mahali unaweza piga mbio mbio.
No, he's really a nice person. He's genuine. But then him too. I might be falling in love.
You.
Might. Underline the word might.
Business comes first, no love.
What do you mean? What if I fall in What if I fall in love?
Do you have... No, be careful. Don't fall in love too soon.
Okay, let's forget about that. Let's talk about where you're going. You're going to see Maina, right?
Yes.
And this is really, really important kwa sababu, you know, saizi ndo ile time he needs to just put everything on paper. Uhakikishe ame. Who is it?
Ndo huyo anapiga.
Oh, okay. Are you gonna pick or?
Nope.
Okay. Anajua unaenda, right?
Yeah, anajua naenda.
Okay. So maybe tu anakuharakisha because maybe you've really kept him. So let's just agree that today is the day you're going to sign the deal. Today is the day you're just going to be so good to him. Today is the day
But see,
and we are making it happen.
so I give him those conditions zenye tulikuwa tumesema. He has to No, so of course, si alikuwa ameniambia nitoe ball.
Gani?
Sasa nitaenda tu nikiwa all good. Si lazima ni play hard.
No, uendi, kwani unaenda kutoa ball?
No, the last conversation we had ni hiyo ya kutoa ball.
Yeah.
So now I'm sure he wants to apologize. Again.
Ah, pia yeye si angoje, kwa nini nini? Si unaenda?
So clearly, he has missed me. So now this is my chance.
He Exactly.
I knew you'd show up. Sasa?
Poa.
Ai.
Nisalimie ukiwa tu hapo. Mi mambo yako sitaki, by the way.
Sina umenimiss. Ai.
Mi naweza miss mtu mwenye aliniambia nitoe mtoto wangu. Are you kidding me?
Come on.
Really?
Si ilikuwa tu.
Hakuna kitu kama hiyo.
I mean,
Mi nilikuwa nishamalizana na wewe, by the way. I was ready to raise my baby by myself.
ai, na mbona umekam?
Unataka nirudi? By the way naweza enda.
Ai.
Mi usiniongeleshe hivyo. Nitaenda, usijoke by the way.
Hmm? Ai.
Hii kitu ni serious.
Si sasa ndio maana hata mimi nimekuita juu hata mimi sasa niko serious.
Niambie, umenitia nini?
So first of all, I'm sorry. For real.
Nini imechange?
I don't know, I think my attitude was wrong, first of all. So, nili overreact.
Sasa, what is the way forward?
I think I have a solution.
Oh, what solution?
You know, as a man, inafikanga mahali, you have to take full responsibility. Yes. You look behind and unaona mahali umekosea and you make amends.
So,
You know I love you, right?
well, I thought you did until the last incident.
I still do love you. In any case, I think I love you more now.
Oh. Why? Because we are two.
Kinda.
I only have two conditions here. You get rid of your wife, na ile insurance policy, make sure hiyo kitu umeifanya. You make me the next of kin kwa life insurance yako.
Cheki, that one, I can have it done by leo jioni. Leo jioni. Actually, ndio juu niko serious. Una leo jioni 6. Spot yetu. Our spot. Si unajua ile spot yetu number 2. Tupatane hapo leo 6. I'll have the documents. Sio uende home, uzi fill and within no time itakuwa ready.
Mrembo.
Hi, how are you?
Umetoka wapi ukikaa vizuri hivi?
I'm from making a very good deal. By the way, a really good deal. Like, I'm so excited.
Hebu tell me about it. Where's the money we've made today?
The money is there.
Today.
By the way, kuna do.
I do.
Kuna pesa. I have the money, don't worry. Don't worry, don't worry.
Just a minute.
Who are you calling?
Just a minute. Naongea na Suzy.
Unaongea na yeye. Wewe ni nani?
Bibi ya Maina.
Yes. Mbona unauliza?
Sasa, ngoja ni explain kwanza.
Okay.
Nilikuwa nataka kuuliza, we na Maina mko na watoto?
Watoto wametoka wapi kwa hii conversation? Na mbona unanipigia simu?
Umepatia Maina watoto wangapi, Suzy?
Inakuhusu nini?
Hiyo miaka yote amekuwa na bado mjapata watoto.
Shida yako ni nini?
Surely, hata kamoja tu afurahi huwezi mpea.
Amekutuma akakwambia hajafurahia?
Sinajua hajafurahia.
Unataka nini?
Unapanga kumpatia mtoto lini?
Unataka nini?
Anyway, hebu angalia WhatsApp yako.
Why was that necessary? Like, mbona unampigia surely?
Si lazima to make sure Maina amekuja.
You don't involve wives, come on. Like, it wasn't even necessary.
If you decide to break up you break it up kabisa.
Aki, kwa nini lazima umuonyeshe like she hana mtoto?
Hello. Nimeiona. Nimeiona. Si nilikwambia. Nipe dakika 5 tu hapa. Kidogo tu nitakwambia. Habari mama.
Jema, mi niko sawa.
Uko mzuri? Okay.
Leo ni huko huku.
Huku? Ni kuangalia tu, ni kuangalia tu.
Ni vizuri shamba kuangaliwa.
Ni kuangalia tu.
Ama wewe si Sami? Broker wa mashamba.
Mi ni Sami ndio. Broker ni kama ni work among works. Kazi na zinginezo.
Sasa unataka kubroke yangu?
Kubroke. Kubroke namna gani? Unajua kama unataka kuuza, si tunaweza ongea vizuri tujue.
Si mlikuwa hapa na Maina bwanangu? Na yeye mwenye hapa.
Maina ni bwana yako? Si walikuwa Maina alikuwa Maina alikuwa hapa na tulikuwa na yeye, akaniambia tuangalie kama hii shamba ni mzuri.
Walikuwa? Ashauza shamba?
Shamba bado sidhani sasa mambo ya kuuza sijui. Mambo ya kuuza sijui. Lakini alikuwa ananiambia tu tuangalie kama ni mzuri, kama inaweza pata.
Alafu mkaangalia.
Tukaangalia.
Mkaona inaweza pata ama haiwezi pata.
Kupata inaweza pata juu ni shamba mzuri na iko mahali pazuri.
Bei?
Sasa unajua bei mtu unajua unaongea na mwenyewe.
Hi.
Hi, darling.
How are you?
Sasa?
Poa sana.
How are you?
I'm good.
How are you doing?
I'm good.
What are you having?
I'm just having a soda. Really? Yaani unani doubt?
Oh.
Kwani unanidoubt? Sisi huoni hata ni soda?
Huku nyinyi na ama waita wote.
Si najua nimekuja hapa tu juu hapa ndo tuna meeting.
Eh? Sikatai. Sikatai. Lakini si ati ni kusema you know.
Hapana, siwezi fanya hivyo.
So how you feeling?
I am good.
You looking good.
Thank you. I think nina glow. You know why?
Sina kwambia.
Anyway, so
Eh? Hadi umelighten. Nowadays you are smiling more.
Yes, because I am happy.
I think tukikaka after like 6 months tunarudi hapo. Ukaanga tu hivyo most of the time.
Hapana, ah. Wewe unapenda kukimbiza vitu sana. Mbona unakimbiza maneno?
No, hii dunia tunapita.
Si already tushakimbiza.
So we don't have time ati ya kushinda, oh, sijui ku second guess, sijui nini.
Hapana.
No, no. If you're all in, you're all in.
You're all in. Okay, I am all in.
So how was your day?
My day was good, but niko na kashida kidogo.
Kwa nini ukuwe na shida nikiwa hapa? Si shida tulisema ni kusema shida, tunatatua shida, then tunakaa bila shida.
Bila shida.
Exactly.
Okay, so na need kwanza kwenda clinic.
Aha.
And I need some money.
Already.
Yes. Clinic inaanzanga as soon as you get pregnant.
Immediately.
Yeah. It's been like 2 months now.
Like hakuna allowance hata. Hey, hata 2 months hazijafika, babe.
No, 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 no. Ah, ah, umeanza mapema. Ishafika.
2 months? Ai, si nilikuwa nimeset timer. Sidhani 2 months imefika.
Umeset time. Ishafika. Ishafika. Wewe I think uko na mambo mingi sana mpaka umesahau.
Time is flying.
Yes.
Time is flying.
So hata hizo 6 months unasema utajua zikifika.
So si badala ya pesa, si I can just take you.
No, si najua uko busy. Najua uko busy, uko na shughuli.
Ai.
Instead of kukusumbua. And then you see the best time kuanza kwenda ni time yenye tunaanza kufanya scan, tuone everything. Sahii tu ni regular check up.
Ngoja ati scan.
Hey, si kuona gender ya mtoto, kuona kama heart ina beat.
Scan ya nini? Si kwetu surprise.
Hapana. No, lazima tuende tukaangalie kuskaniwa tujue mtoto kama ako sawa. We don't have to know the gender.
Lakini wasiangalie agenda. Mi nataka tu,
Hawataangalia, si lazima wakwambie, yeye atajua, lakini sisi si lazima tujue, but lazima tuende tukaangalie, tukafanya scan.
mi nataka
So me I think that is the best time kuanza kwenda pamoja.
si I'll just drive you there.
Sai si lazima. No, don't worry. No, don't worry. There's no need. Me I feel hiyo time wenye bump imegrow itakuwa kubwa kabisa, when itakuwa ngumu kwangu hata kutembea and everything, that is when tutaenda na wewe, si ndio?
Itakuwa ngumu kutembea. Si watu wanatembeanga tu.
Eh, itakuwa ngumu kutembea.
Si wanatembeanga siku si hata nilisikia kuna neighbor yangu alitembea mpaka hosi na akadeliver.
Yani yeye, kwani watu ni the same? Mi ni neighbor yako? Sasa umeanza kunicompare, mi si neighbor yako.
Hapana babe.
Usikue hivyo.
Nilikuwa tu nasema. It was a joke. No, just kidding.
Is that what I think it is?
Oh, this. What do you think it is?
See the insurance documents we had talked about.
Definitely.
Yani leo tunataka kunifanya ni feel poa.
Huh?
What is your goal?
My goal. My goal is to make you happy and to make the being inside you even happier.
I am happy.
So here you go.
When I am happy.
So your fish, no, mtu achukuangi hivyo.
Okay. Unachukuaje?
Unashika na mkono ya left.
Kwani
Ya left, alafu unanipea right. So you're officially covered for life.
hii ni ya watu tu.
Babe. Babe. Oh, sasa.
Poa sana.
Mimi nasimama hapo kama statue.
Maina, are you cheating on me?
Hiyo ndio salamu.
Nimeuliza. Are you cheating on me?
I don't know. Najua sasa unapeangwa story, so inaweza kuwa this time round nimecheat.
Huyu ni nani?
Sasa hata sioni.
Just because nilikwambia nimetoka hosi nika ama because nilikwambia siwezi pata mtoto saa hizi, eh?
Sasa si najua huwezi pata saa hii, si utapata next year. Sasa kwani kuna shida?
Nani anakuambia sijui sitapata mtoto saa hizi? Mbona unashinda ukishout? Si najua.
Hey.
Lazima ushinde ukiniambia.
Relax. Si ati ni vita, si. Kwani shida iko?
Unaenda kunicheat. Na sasa si feel Maina.
Sawa, mimi nilitafuta mtu anizalie. Simple. Sasa kwani tutashinda kitu moja?
Oh, and you have the guts kushout.
Sasa si inakaa nikiongea polepole usikiza, lazima tu relate. Eh?
Oh.
Sasa ukikuja na uzuri nakuja na uzuri, ukikuja na ujinga pia mimi natoa yangu.
So kono uende hako.
Sasa si umejisemea huwezi pata mtoto. Sasa si mimi naenda kutafuta mwenye anaweza pata mtoto.
It's for a period of time, si lifetime.
Sasa mimi nazeeka. Sasa nitangojea mpaka nikiwa babu mzee ndio nitaanza kupata watoto.
Ukasikia mimi naendelea kukua mtoto.
Na sasa si upate mtoto basi.
It's a condition, si nikutaka nataka.
Na pia mimi kukuwa na watoto.
Ninyamazia ng'ombe hiyo, kwani huwezi sikiza?
Si hata mimi niko na condition ya kutaka kukuwa baba. Kwani shida iko?
Oh, oh.
Eh?
Ukaona uende ucheat hapa tu place yenye naweza hata nikajua. Sasa ungejificha uende upate mtoto na huko, si hapa hivi.
Sasa anajificha nini? Kwani hata akipata mtoto nitaweza kumficha? Cheki, hii ni kitu simple. Hakuna kitu serious. Mimi atapata tu mtoto.
What is simple?
Si tu kupata.
Simple ni nini? Describe simple ni nini hapo?
Simple ni mimi na yeye, mtoto basi. Maneno imeisha.
I'm so disappointed in you.
So am I. Mimi kwanza you understand.
Unajua hiyo mimba yenye Cate amebeba si real, si yako. Do you even know Cate?
Yes, namjua.
She's a known con woman.
Sasa hii inaingilia na wapi na yeye kunizalia mtoto?
Hana boli yako hata.
Sasa ni mimi nilimweka.
Nani akakwambia ni nani alikwambia ni yako?
Si I know.
Cate ako na kesi zimejaa hadi polisi, anajulikana.
Hata nchi iko na kesi.
Babe, can you just listen? For once.
I'm listening, Madam Investigator.
Nimeambiwa stori zote za Cate and do you even know alicon? Unaona ule mbaba mwenye the last time tulikuwa tumeenda kwa kina mam, ule mbaba mwenye alikuwa ametusaidia gari yake. She conned that man.
Cheka mko aje?
Cate is a bad person for you.
Mko na evidence ama proof? Unajua wewe ile kitu inakusumbua ni nini? Wivu tu. Wivu tu juu sasa yeye atapata mtoto wangu mbele yako. Okay, legally, morally, you are my first wife. But hiyo si kumaanisha ati sasa tuishingi hapo.
Kwani kichwa yako ni thick aje hata huwezi ona mambo? Everyone can see unakoniwa, lakini wewe
Sasa kila mtu anaona anakoniwa, mwenye kukoniwa hata hajakoniwa bado. Kwani ananikoningi nini yenye hajaipata? Plus mimi, kwani mimi I'm not that rich.
babe.
Sasa hii ndio tu tunaanza anza. Kwani ni pesa gani yenye niko nayo yenye ati anakimbilia hata kama hivyo unasema ati oh ni con, umesema con woman.
Okay, fine.
Ai babe, si umekaa sana, kwani uko? Niko tu hapa mahali nimekwambia unipate. Niko hapa nje. Hapa parking. Sawa. Harakisha.
No, mimi. Hi.
Umekaa. Hi.
Nimekaa sana.
Sana.
Pole.
How are you?
I'm good.
Ah, finally. Ah, nimesikia nikiwa at peace sasa.
Na wewe uko aje?
Ah, mi niko poa. Kumiss tu.
Ndio mimi.
Ah, mi nimeamua siwezi kaa kwa hiyo nyumba. Not even hata si not even one more minute.
Umechoka? Unajua unashinda ukisema uko na stress, unapewa stress.
Huh?
Si utoke tu. Yaani mimi ninaku-offer peace, hata sina mambo mingi.
Manze, I think it's about time.
It's about time. But si unakumbuka conditions zangu?
Who cares? Hata ukitaka kuongeza ongeza zingine, by the way.
Lakini hata nikitaka kuongeza lazima kwanza zenye nilipeana tukue tumezimeet.
It's done.
It's done. It is done.
Yeah.
Are you sure?
I'm leaving her.
And the other condition?
Done and dusted.
Oh my God! Thank you. Sasa tunaweza anza live.
Immediately.
Juu ya good news, nataka tu celebrate. Kuna cups tumbler niliona kwa hii gari yako, ziko wapi?
Hapo kwa glove compartment.
Ah.
Yani gari yangu umepekua mpaka unajua inakuanga na tumblers.
Sinajua vile tulikuwa tunafanya, kwani ukumbuki tukienda road trips na tunaweka tumblers hapa kwa gari tusiteseke.
Manze.
So hii drink, of course, you know I can't take any hard drinks, so it's a soft drink, but bado it represents something.
Any drink with you is still a good drink.
Okay. Two
New beginnings.
new beginnings.
Exactly.
Cheers.
Oh, ndio naita soft.
Ni soft.
Hi.
It's very soft, ni vile it's not too sweet. Kunywa tena.
Eh? Sa cheers.
Okay. Ko tamu?
Hmm?
Okay, si tamu but it has a good taste.
Si mbaya.
Si ukunywe kote umalize.
Hmm?
Kunywa kote.
Si kabaya. I think I'll have later. So, eh?
Sika, no, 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 no. Just drink.
Ah, si tungetafuta tu ka drink for me to mix.
Ah, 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 ah. Anza na hii and then uanze na hii and then tutaendelea.
Ai, na si nataka nikunywe sana.
Kunywa tu. Kunywa tu. Hakuna kitu cha kufanyia. Kunywa tu.
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
There goes my baby.
Mm. Ai, babe. Kuna ka taste weird.
Ina taste weird. Mi sisikii taste weird.
Mbona ukunywe yako?
Si nimekunywa kunywa. Mi unajua si ati inanifurahisha sana.
Cheers. By the way, usifai kukunywa beverages.
Eh, si unajua. Yes. Kunywa.
Ufai.
Kunywa ingine. Babe, kunywa ingine.
Ufai. Ufai ku. Ufai.
Si ukunywe ya mwisho basi.
Eh? Babe.
Kunywa.
Mm?
Acha siasa mingi.
Mm. Mm. Ah, yes.
Ni nini?
Mm?
Umefurahi?
Mm. Mm. Ai, ni nini kunaanza kusikia kabaridi?
Baridi baridi kutoka wapi?
Nilikuwa nimeweka AC.
Unataka nikukaribie? Aya, nitaichange.
Hebu angalia pale.
Nitaichange.
Hapa.
Nimechange, nimeadjust.
Si kabaya.
Si kabaya. Acha niende washroom nakuja.
Ni saa ngapi? Ni saa.
Ni saa 4, ni saa 4 babe. Acha niende washroom nakuja. Sawa?
Washroom hapo.
Eh, wacha nikuja washroom.
Huko kuna washroom. Si tunaweza wash kwa room. Babe. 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 Babe.
Hello.
Hello. Suzy, Suzy, harakisha, Maina amepatikana hapa kwa club na ako unconscious.
Wapi?
Harakisha, amepatikana hapa kwa parking na ako unconscious. Hajielewi, we kimbia.
Acha nichukue jacket nikuje.
Maina, babe. Babe. Si nilikuwa babe, amka, amka. Babe, amka. Amka. Unanisikia? Unanisikia? Amka. Amka. Amka.